Hatimaye ile siku iliyosubiriwa kwa hamu kubwa ya mahafali ya kwanza ya kimataifa ya wahitimu wa vyuo vikuu vya nje ya nchi, yani First Tanzania Graduation Ceremony, iliyoratibiwa na kampuni ya Global Education Link, imehitimishwa rasmi Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2019 pale Mlimani City jijini Dar es Salaam, huku takriban wahitimu zaidi ya 150 wakishiriki mahafali hayo na kushuhudia ukumbi huo ukionekana kuzidiwa kutokana na idadi kubwa ya Watanzania waliotoka katika kila pembe ya nchi na kuhudhuria sherehe hizo.
Utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa kwangu sitiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Chemchemi ya furaha, amani, tumaini, kila mara kwako niwe nikiburudika.
Zaidi ya watu 1500 wakiwemo wawekezaji, mabalozi kutoka nchi mbalimbali, wawakilishi wa vyuo vikuu vya nje ya nchi, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, wanafunzi wanaotegemewa kwenda kusoma katika vyuo vikuu vya nje ya nchi mwaka huu wa 2019 kupitia Global Education Link na wanahabari walihudhuria mahafali hayo. Katika hotuba yake, aliyekuwa mgeni rasmi kwenye mahafali hayo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, pamoja na kuwapongeza wahitimu kwa kumaliza safari yao salama mpaka kufikia hatua hiyo ya kuhitimu, lakini kipekee alitoa pongezi kwa kampuni ya Global Education Link kwa jitihada zake si tu za kuwalea vijana hao, lakini zaidi sana kuwasaidia Watanzania wengi kusoma katika vyuo vikuu vya nje ya nchi vilivyo bora, vinavyotambulika duniani, lakini muhimu sana vinavyokidhi mahitaji ya viwango vya ubora wa elimu katika nchi yetu.
Ninapenda kuchukua fursa hii kuupongeza kwa dhati uongozi wa Global Education Link na wafanyakazi wake wote kwa mchango wao katika kutimiza dhamira ya serikali ya awamu ya tano ya kupanua wigo wa utoaji elimu na kuwapatia wananchi wa Tanzania fursa ya kupata elimu nje ya nchi iliyo bora na inayofaa na kukidhi mahitaji ya nchi yetu. Tuwapigie makofi. Hayatoshi.
Profesa Palamagamba Kabudi amesema katika miaka ya nyuma Watanzania wachache ndio waliopata nafasi ya kwenda kusoma nje kupitia wahisani, lakini anafurahi leo hii Global Education Link wamekuwa daraja na msaada mkubwa kwa kuwawezesha wazazi wengi wenye kipato cha chini kupeleka watoto wao kusoma vyuo vikuu vya nje ya nchi.
Huko nyuma kwa kiasi kikubwa elimu ya nje ni ama ilitolewa kwa uhisani, na situmii neno ufadhili. Ufadhili ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anakuhisani, anayekupa fadhila ni Mwenyezi Mungu. Ingawa wengi tumezoea kuwaita wahisani wafadhili. Mimi sipendi kurudia makosa hayo. Tulizoea kwenda nje kwa uhisani ama wa serikali au wa mataifa yale au vyuo vya nchi hii. Lakini kupitia Global Education Link leo siamini hata kidogo, macho yangu hayaamini kuona umati mkubwa huu wa wazazi ambao sio matajiri, lakini wameona muhimu wa kuwapa watoto wao kitu cha thamani kuliko vyote, yani elimu. Ninaomba nitumie fursa hii pia kuwapongeza ninyi wanafunzi mliohitimu masomo yenu katika vyuo mbalimbali nje ya nchi, China na India na vyuo na Malaysia na sehemu nyingine. Ni matumaini yangu kuwa ujuzi na maarifa mliyopata nje ya nchi mtautumia kuchochea maendeleo ya taifa letu.
Awali katika hotuba yake ya kumkaribisha mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Abdul Malik Molel alisema lengo la Global Education Link si tu kupeleka vijana hao kusoma katika vyuo vikuu vya nje ya nchi, lakini pia ni kuhakikisha vijana hao wanaporudi nchini wanatumika ili elimu na ujuzi mkubwa walioupata uweze kuwa na tija kwa taifa letu kwa ujumla.
Nikuombe Profesa, Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa investors wanaendelea kushuka nchini, basi watumie daraja hili ambalo Global imelitengeneza ili investor hawa waje kuchukua wataalamu hawa wa Tanzania kabla ya kuanza kufikiria expatriate. Lakini sisi tumesoma katika nchi zao na sasa tumerudi, watutumie sisi ili tuweze kusaidiana nao, kwa sababu tunazijua culture zao, tunajua malezi yao na tumepata elimu kutoka kwao.
Katika salamu zao walizozitoa kwa umma wa Tanzania kupitia mahafali hayo, wawakilishi wa wahitimu hao walisema hawakwenda nje kutembea au kufanya mambo yaliyo kinyume na utamaduni wa taifa letu, bali walikwenda kutafuta elimu na ujuzi na walibeba bendera ya nchi vyema, na hivyo wanajiona kuwa na deni kubwa kwa taifa hili na wakaahidi kutumia elimu na ujuzi walioupata kulitumikia taifa hili.
Miaka ya nyuma wazazi wengi walichokuwa wanafikiria, wanafunzi wengi wanaoenda nje wakirejea nchini wameharibika. Hili liko wazi kabisa. Ila leo hii tunajivunia tulioko mbele yenu ni zaidi ya wanafunzi 200 na ambao tumegraduate very recently. Kwa hiyo sisi ni living proof kwamba mmetutuma tukafanye kazi fulani nje, tumeenda kuchukua uzoefu nje, na hivi leo tumerudi nchini tukiwa salama, hatujaharibika, na tumekuja kuipigania nchi yetu, na msikate tamaa.
When we left Tanzania and going abroad, we left as students, but we are back as expertise. We are back as professionals. We left as children. We are back as adults. We are indebted to this country, the nation of Tanzania, our mother. We are indebted to our parents. We are indebted to our brothers and sisters. And I want to say one thing, that when we went abroad, we have heard of a lot that is going on in the country. We thank how the country is going on, and we thank God for what he's doing through our president, His Excellency Dr. John Pombe Magufuli, in his desire to industrialize the economy of Tanzania. Industrialization is the key to the development of any country. And we as students who are now expertise, we want to tell him and to tell his government that he has got expertise, he has got professionals, he has got people with potential who can work together with him for the development of this nation.
Ukawadia wakati wa kukabidhi zawadi kwa wanafunzi mbalimbali waliofanya vizuri zaidi katika nyanja tofauti tofauti za michezo, mitazamo, uongozi na kitaaluma. Huku mhitimu Betha Mbai akiibuka kuwa mwanafunzi bora na kupata zawadi ya jumla na kiasi cha shilingi milioni 2,400,000 kutoka Global Education Link.
Asante. Na kuna zawadi maalumu ambayo Global Education Link wangependa kumpatia mwanafunzi bora. Mkurugenzi, usipojali mpe hiyo mgeni rasmi, alafu naomba uje uizungumzie kidogo hiyo na kumtaja jina huyo aliyeandikwa hapo. Karibu, na mimi nina maelezo kidogo ya ziada. Karibu.
Nashukuru sana. Nashukuru MC. Mwanafunzi ambaye anayetajwa ni Betha Mbai. Betha Mbai ni mwanafunzi amegraduate nchini India. Hivi sasa hivi nadhani yupo ni afisa wa utoaji wa leseni Kigamboni, lakini niwathibitishie wazazi kuna watoto intelligent. Huyu ni miongoni mwao.
Sisi tunampa fedha, tunampa milioni 2 na laki 4, pamoja na kwamba tunampa pia na zawadi. Haina maana hakuna vijana ambao wamefanya vizuri, lakini kwa kweli Betha, wakati tunafika kwenye university hiyo, ni university ya MMU University nchini India, watu walikuwa wakiona sisi wa Tanzania we are not doing great, lakini Betha na timu yake walibadilisha mtazamo. Wa Nigeria walijiona hawaelewi, wa Kongo walijisahau, wa Tanzania walianza kuongoza, na mpaka tunavyoongea leo ukifika unaambiwa "Are you Tanzanian?" Kama ni ndio, basi wanajua zile namba za kwanza, za pili, za tatu ni za kwenu, kwa sababu ya vijana kama hawa. Asante sana Betha, kama upo tafadhali njoo chukua pia zawadi yako.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna dhana potofu ambayo tunaendelea kuifuta kwa kufikiria watoto wa kike hawawezi. Uongo sio kweli? Sasa hapa tunampata the giant, the female beautiful lady here ambaye amekuja na outstanding performance. Na aliyepo hapo mbele akiwa pamoja naye wakati anapokea zawadi ni mwalimu wake ambaye amemlea huko chuoni. Hebu tumpongeze makofi mwalimu. Na yupo hapa kwa sababu yao. Betha, ninajua sio utaratibu, lakini naomba usimame hapa alafu tu useme asante kwa watu wawili ambao unaamini walichangia hiyo. Hapa.
I'm shocked, ila nashukuru kwa nafasi hii, ila kipekee kabisa kwanza namshukuru Mungu wangu kwa kuniwezesha, kwa sababu bila yeye nisingeweza. Lakini pili, napenda kuishukuru familia yangu. Kwa kwanza mama wangu mpendwa yuko pale, babangu hayupo, kasafiri kikazi, lakini namshukuru dadangu, shemeji yangu. Nashukuru familia yangu kwa support pamoja na timu nzima ya wanafunzi wenzangu ambao tulishirikiana kimasomo. Asanteni.
Na kisha mgeni rasmi akatamka neno la pongezi na kuwatambua vijana hawa.
Kwa heshima niliyopewa, napenda kutamka kwamba tunawatambua na kuwakaribisha nyumbani baada ya kuwa mmehitimu na kutunukiwa shahada katika vyuo mlivyovisoma. Kwa wanawake, hongera. Kwa wanaume, kongole.
Kiswahili hicho. Nyanyueni vile vyeti vyenu juu namna hiyo, unapiga makofi na vigelegele.
Vyeti juu.
Pigie makofi na vigelegele vya kutosha.
Asante sana.
Haya, taratibu tunashuka tukikanyaga namna hiyo.
Asi kanyaga kana pigo za unafiki, kanyaga kama mbea sio rafiki, kanyaga kama fisi ana roho ya snitchi, akulisha kuvishi kwani vipi?
Baada ya hapo burudani na shamra shamra zikaendelea, huku mwanamuziki wa kizazi kipya Ruby akikonga nyoyo za wengi.
Oh, mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Niite jina langu huenda, hey. Ooh, shika moyo wangu baby, unavyokwenda mbio. Kuna muda naomba Mungu angekuleta mapema. Oh, ila bado wewe.
Watu wakala, wakanywa na kufurahi pamoja na vijana wao ambao kwa mara ya kwanza wanapata fursa ya kusherehekea mahafali ya pamoja. Nisikilize, hii ni mahafali ya kwanza ya wahitimu wa vyuo vikuu vya nje ya nchi kufanyika nchini. Huu ni mwanzo tu. Panapo majaliwa tutakutana mwakani katika mahafali nyingine kama hii hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Wito kwa wawekezaji nchini. Global Education Link imetengeneza daraja tu na kuwaleta wasomi na wataalamu hawa kwenye mfumo rasmi wa kutambulika. Tuwatumie ili kuleta tija kwa taifa letu katika nyakati na zama hizi za mapinduzi ya viwanda.
Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.